Jambo jambo, mtazamaji wangu, naitwa Mr. GD aka Kicheko ni Chetu. Hapa nilipo natangazia The G House FM, na hapa tuna ndugu yetu atajitambulisha kwa majina lake na tujue ile kazi anayofanya na pia ile maisha anayopitia. Mtazamaji wangu, tena kwa majina ni Mr. GD aka Lucky R Kicheko ni Chetu. Ndugu yetu, shikamoo.
Halo, Maraba.
Shikamoo, shikamoo.
Maraba.
Ah. Kiswahili cha Mombasani hicho. Kwa hiyo ndugu yangu, tutaanza kwa majina, waitwaje?
Kwa majina ya Joseph Munyao Kilonzo.
Aha.
Mimi ni muuzaji wa mboka, mtaa wa Mangosi, kijiji kutoka Mrefu.
Ah, umesikia?
Kaunti ya Mombasa hiyo.
Kaunti ya Mombasa, Mwagosi location ama ni district?
Hiyo ni kama kijiji.
Ni kama kijiji cha Mwagosi. Panaitwaje?
Kwa Mrefu.
Kwa Mrefu utampata pale.
Mama Ngosi.
Namba yako ya simu ni utawaambia ni gani? Kwa sababu akitaka mtazamaji wangu akitaka kuku reach out, yani kukupata ili apate vitu ambavyo unavyouza, atakupataje?
Namba 0725 3 38 375.
Ehe. Namba 0725 380 375.
Jina Joseph Munyao Kilonzo.
Joseph Kilonzo Mkamba, sio?
Kilonzo. Ah, Mkamba huyo.
Okay. Kwa hiyo hapa nilipo tunataka tuzungumzie maisha yanakupelekaje ndugu yangu?
Maisha mbele, maisha magumu. Sasa kama wakati huu, kama kwa mfano mimi muuzaji wa mboka, alafu ajali zile kupata kwa ile mboka. Kwanza kwenda kwa nyumba mboka kwa sokoni, ukaja kuota mteja, hii mboka zikapita kwa sababu katupu zile mboka tufa. Sasa utakuwa na uwezo sasa bana wakati mwingine, lakini huwezi kuba moyo sababu ndio kazi na kuna kazi nyingine.
Hakuna kazi nyingine.
Kuna kazi nyingine inabidi tu tutume sokoni jingine.
Haya, asante kwa hilo jibu.
Ah.
Na pia tunataka kujua mbona wewe ufanye na we mwanaume unafanya kwa kibanda na sio mwanamke, sababu tumezoea wanawake pia sana sana ndo unapata kwa vibanda.
Ah.
Mbona wewe ukachagua kuwa mwenyewe unajituma, unakaa kwa kibanda na sio mwanamke?
Kitu ya kwanza, hakuna kazi inaitwa mwanamke mwanamume.
Ah.
Maisha bora pesa. Sababu utapata mwanamke wakati mwingine kwa mjengo, ile ambayo ndio kazi ya mjengo sio wanawake, lakini unafanya unapata na balado.
Ah. Ah.
Kwa hivyo wao kufanya kazi sio kufanya kazi ya mwanamume na mwanamke. Kazi ni mradi hivyo upate pesa ili uwe na maisha yako bila maisha ya kuomba.
Ah. Ah.
Eh. Bana kwa ni hivyo wenyewe.
Kwa hiyo haubagui gender.
Mimi sibagui gender, wala sibagui kazi. Ni kazi yote ndio kufanya tu.
Okay. Okay.
Eh.
Na pia tunataka kujua je, unapata shilingi ngapi kwa siku ama kwa wiki?
Hiyo Pacific mambo ya mboka ndio zilikuwa naweza kupata pesa kama pesa fulani kwa siku. Lakini utapata kama siku 500, wakati mwingine kupata 1000, wakati mwingine kupata 200 wakati kwa chini. Kwa hivyo hakuna pesa kusema ati pesa fulani napatanga. Sababu hiyo ina target hiyo. Yote watu wanachukua tu hiyo.
Okay.
Sasa kuna profit ama upati profit?
Profit lazima upate. Profit kosa.
Huwezi kosa profit.
Ukosi.
Okay. So umesikia mtazamaji wangu ya kwamba habagui jenda, ila wewe ukuwe mwanaume ukuwe mwanamke, fanya kazi, jitume, watoto wapate chakula na pia wapate za karo ya shule. Kwa hiyo ndugu yangu, umesema kwamba unafanya kazi na kujituma kwako kunakupa profit na pia kunakupa faida. Kwa hiyo ndugu yangu, unauza nini hapa?
Mimi za mboka aina kila aina. Kwa mfano za kama hii mboka ya mchicha hii.
Yasaidia na nini?
Hii mboka inasaidia kuongeza damu. Kama upungufu wa damu. Kama wakati mwingine kula chicha kama kizuzi kula pia, kizuzi itaisha. Na pia utakuwa mwili wako utakuwa na afya pia.
Okay.
Na kuna mboga zingine kama hii pia ni managu pia. Hii managu pia ni kama mchicha tu hapo, mambo ni kuongeza damu hivi.
Unaweza kula kiwa mbichi?
Mbichi yote chakula sana, lakini si lazima upike
Kana joke tu nikaja. Huwezi kula mbichi, usiwe kula mbichi, usijaribu.
Sasa kula kwa mbichi tayarisha. Huwezi kula mbichi hiyo.
Lakini itasafisha tumbo.
Tumbo kwa sawa tayari wakati tumbo itozoe. Itakuwa sawa, lakini mbati zetu zile kula.
Okay.
Kwa kula kama ni mbichi.
Okay.
Hiyo ni itakuwa ukule kwa nini ikiwa imepikwa.
Okay. Kwa hiyo naona pia una mboga aina mingi hapa.
Ni kwa ile mboga nyingi, kuna mboga kama kuna mkunde, kuna Spinach, Kuna kama mkunde ni mkunde.
Mkunde. Mkunde. Yasaidia nani?
Mkunde pia ongeza damu sana sana sana.
Okay.
Ni kama sasa mimi ngomba za kienyeji ni kama damu.
Nilikuwa nadhani inaongeza damu ya green.
Hakuna damu ya green.
Hakuna damu ya green.
Hakuna damu ya green.
Okay.
Damu ile ya kawaida hiyo.
Okay. Naona umeshika aina mbili ya mboga.
Kuna aina mbili, Kuna hii ni mkunde, hiyo ni spinach. Pia kuna mboga zingine kama kabeji, hii ni kabeji pia.
Kabeji.
Hii ni kabeji pia hiyo.
Wauza ngapi kabeji?
Hii kabeji uzanga kama zaidi 150 hiyo, 150 sasa hii.
Okay.
Hii ni 150 hiyo.
Okay.
Lakini nakata kuanzia shilingi 20.
Okay.
Kutumia kitu kama pesa mpatia 10 pia mpatia 10.
Okay.
Sio lazima ninunue zote nzima.
Okay.
Kwa hivyo usiogope kununua.
Okay. So, naona pia una matunda aina mingi.
Kuna hii matunda, kuna aina kama aina ya chungwa. Kama ni chungwa ina embe pia. Hii chungwa, kuna chungwa Na kuna embe.
Kuna chungwa na embe. So kwa hiyo, kwa hii chungwa yasaidia nani?
Sasa chungwa sana sana ni ya kuongeza damu pia vile vile.
Okay.
Na kuongeza maji pia.
Okay.
Pia kuna nyingine watermelon hapo. Melon kwanza ndio nzuri kabisa kwa mwili. Sababu kuna maji, na kuna pia damu unapata kwa hii melon hapo.
Sasa itakuwaje na maji inatoka ya red ama inatoka ya
Ya, maji bado kuja kawaida red. Hakuna maji ya
Nilikuwa nadhani inatoka maji ya colorless na ni ya red.
Hakuna maji aina kama maji na kawaida maji. Pia kuna chakula kingine hapo inaitwa nduma. Sio kama unajua nduma ni nini hapo. Watu wenyewe nduma ni kitu gani?
Nduma ndo nini?
Nduma sasa ni kama hii.
Oh, sweet potato.
Sweet potato. Bana, hiyo yaitwa aje, hata nimesahau ile tangu jina lake. Lakini najua kingine kwa Kiswahili ni nduma.
Hii si sweet potato?
Sweet potato iko lakini sio hiyo.
Okay.
Sasa kama hii, hiyo mwanzo ni sana kwa nguvu. Sana sana kwa wanaume. Ukula hii itakuwa na nguvu. Tazama utakuwa na nguvu. Tazama utakuwa mlemavu. Tazama utakuwa na nguvu, na afya. Unasema, "Ah, huyu mtu leo nipate nini hapo? Alikula nduma."
Kabisa. Ukiona mtu ameunga, jua amekula nduma.
Kuna chakula kingine hapo, kinaitwa hii mbinda, hii mama penda.
Eh?
Hii mapenda hii.
Mapenda, mapenda. Mpendwa, mpendwa,
mpendwa, ndio mpendwa, mpenda huyo hapo.
Mpenda anapendwa, Akipendeka anapendeka.
Ukula kama hii. Kuna kama hii. Hii kuna vitu kama sana sana hivi.
Yasaidia nani mwilini?
Joint kwa mwili.
Eh?
Joint. Yeye ndio kama Ya joint yenyewe.
Oh, joints. Oh, sio lazima ukunywe supu ama nini? Sio lazima ukunywe supu ama ukule mfupa.
Si lazima kunywe supu mfupa hiyo.
Okay.
Hiyo kwa sababu joint sasa mtu afikishe miaka 50 kwenda mbele hapo, ikikula hii, itakaa miaka 500 hapo hivi.
Unasikia miaka 500,
Miaka 500 bana, unaonaje hapo?
Nani hawezi taka kukaa,
Miaka 500 hiyo.
Tuambieni hapo hivyo. Nani hawezi taka kukaa miaka 500?
Hakuna.
Hiyo nitachukua nikienda. Kwa hiyo ndugu yangu, naona pia una hizi ni nini za red?
Hii ya ni kitunguu hiyo.
Ah, kitunguu.
Hiyo kitunguu.
Okay.
Hii kitunguu sio ati niseme ni mboga, lakini hii ni tunda. Lakini akalala kwa mboga. Kuna mboga tiketi ile mboga, anake lazima kitunguu.
Okay.
Alafu hiyo inaweka tomato kwa kama tomato hii. Pia hapo ni tomato hii hapo. Kwa hiyo kata kama hii kitunguu moja tomato hapo hivi. Hata mwenye amekula nyama hawezi kushinda, atakuwa sawa.
Saidia nini mwilini?
Tomato sio kusaidia mwili, tumia kama ni kuongeza damu pia.
Okay.
Alafu pia kuweka mboga kwa kuweka ni mboga cha nini ladha.
Okay.
Nasikia kwa smart, haina matatizo.
Okay.
Leo kuna sikia hata watakuwa wanaongeza nguvu kwa na afya. Mama nzuri sana tomato hiyo.
Okay. Naona pia una ripe banana na unripe banana. Yasaidia nani ni hii ripe banana?
Kama hii kazi yake kusaidia sana sana choo.
Choo?
Kama choo, kama nakula sikia choo yenyewe inafungana, nakula hii choo itaachilia. Tena kwa sikia tumbo kwa tumbo.
Unasikia mzee? Inasaidia nani choo?
Kuna neno nyingine hapo na
Na pia naona pia kuna unripe banana. Utatuambia kuhusu nini hiyo ripe banana, unripe banana?
Sasa kama hii naye hii tofauti na hizi zingine tofauti kitu moja. Ona kama hii. Hii tunda hii sana sana kuna watoto sana sana. Pale mtoto na afya, ako na nguvu zote.
Hii pia si ya ku pra, pra, pra.
Pia barabara hii sasa ya mtoto na kwa mtoto, baada ya mtoto afya na nguvu.
Okay.
Mtoto kwa zote.
Okay.
Ukienda kule kliniki unasema, "Ah, mtoto unakulaje? Mtoto unamiliki matoke tu nduma."
Okay.
Mtoto na afya kabisa. Kwa hiyo ukichukua ukichanganya hii. Kichanganya kibizi kidogo na mtoto, ukichanganya hivi hapo.
Yeah.
Kata kabizi kadogo changanya hii hapo, mpikie mtoto wako.
Ah, ndio maana watoto wetu wanapatanga utambi mapema.
Mapema ndio hiyo inakuwa
Unakuta mtoto wako
hivi matembea hivi, anasema, "Mama kama nini?" Kwa vijana kama kumbe mama ni
Ukisema ati amezaliwa hivyo na kumbe mamake ni yani pa, pa, pa.
Bwana kwa na hivyo wenyewe.
Okay, okay. Naona pia una sugar cane.
Sugar cane hapo, nzuri sana mwanzo.
Sugar cane inasaidia nini mwilini?
Kwanza kitu ya kwanza sugar cane hii kitu ya kwanza kusaidia. Kuosha figo mwanzo ukikula hiyo. Kuosha vya makojo na kwa magonjwa na kama ile mtu brown, ni kumaanisha toa magonjwa kwa mwili. Hiyo inakuwa mzuri sana hapo. Kujua kutoa magonjwa kwa mwili, yaani magonjwa.
Oh, maugonjwa.
Magonjwa mengi kwa mwili.
Nilikuwa nasikia makojo, mkojo, mkojo.
Hii ukikula hii. Magonjwa toka kwa mwili. Kama pengine mna figo, nasikia figo imeanza kuachilia. Kwa hivyo figo zile ni dawa.
Na pia Nasikianga ya kwamba yasaidia kuosha meno.
Kuosha meno Ukweli, ina meno kwa ngumu, inakuwa, yaani kwa strong kabisa hiyo kula meno yako.
Ni kweli ama uongo?
Lakini usichambue kula, usichambue na meno.
Okay.
Ya meno kwa strong.
Okay. So kwa hiyo asante kwa muda huo, mtazamaji wangu, umemsikia anaitwa Joseph Kilonzo.
Kilonzo. Namba yake ya simu 0725.
Namba yake ya simu, Telephone number 0725 380 375.
0725. 380 375.
Ukitaka utampata wapi?
Tunasema sehemu kwa Mrefu, Mwangosi, kaunti ya Mombasa.
Kaunti ya Mombasa, Mwangosi, location Mwangosi, Mwangosi ama Magosi?
Mwangosi, area kwa Mrefu.
Mwangosi, area ya Mrefu.
Area kwa Mrefu, kwa Mrefu.
Utampata hapo. Na pia umemsikia amekutajia maneno ya kadhaa ya kwamba jitume. Na pia maisha yanakupelekaje, ndugu yangu?
Ai, maisha sasa hivi hapa ni magumu sasa hivi wakati huu. Ndio ndoa hakuna. Lakini tunajua sababu kuna njia kufanya kazi hakuna. Sasa ukienda mahali kuna tabaka matapata kazi. Siku jituma tu hapo kwa roho safi hapo tu. Ndio tapata shukuru Mungu hiyo. Nasema na asante kwa njia nyingine hapo.
Okay, okay. So kwa huo muda, asanteni kwa kututizama. Naitwa tena kwa majina, naitwa Mr. Gd aka Lucky au Kicheko ni Chetu. Asanteni kwa huo muda, tunashukuru. Endeleeni kututizama kwa hiyo stesheni yetu ya The G House FM, na mbarikiwe. Asanteni. Uwe na muda mwema ndugu yangu.
Poa kaka.
Na ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.
sawa,
Ubarikiwe sana.
Haya.
Ubarikiwe sana. Asante, asante.
Sawa.